Mafanikio ya mwanadamu siku zote yanahitaji maarifa makubwa sana katika kile anachokifanya, na hii ni ushahidi tosha kwamba hata vitabu vya dini halijaacha suala la maarifa kuwa kitu cha ziada. Ndiyo maana tunaona kwamba hata historia ya mitume na manabii, kikubwa walichokuwa wakiomba ni elimu na hekima. Sambamba na hilo, hata kitu kingine ambacho Mwenyezi Mungu ameweza kukisisitiza katika maisha yetu ni kalamu. Ndiyo, basi ipo hivi. Leo dunia inaadhimisha siku ya uelewa wa kusoma na kuandika, na hii inakuja kuhakikisha kwamba vizazi vyetu vinatambua kwa umakini kile wanachokiongea na kile wanachokiandika. Kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022 nchini Tanzania, asilimia ya watu wanaojua kuweza kusoma na kuandika imefikia 83. Na huu ni ushahidi kwamba jamii nyingi imeweza kuelimika na kupata maarifa mengi katika maisha yao ya sasa, lakini hata baadaye. Ila tugusie kitu kimoja hapa katika kurithisha maarifa na weledi kwa kizazi chetu, hasa watoto, tunapaswa kuwajengea mazingira rafiki ya wao kusoma na hata kujifunza. Watoto wengi wanakumbana na changamoto mbalimbali katika maisha ya sasa, hasa linapokuja janga la vita vya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia. Ili kuhakikisha kwamba tunawazingatia vizuri katika mahitaji yao maalum ya kielimu na kusoma kwa umakini bila changamoto yoyote, ni haki na wajibu wangu mimi na wewe kuhakikisha kwamba mazingira ya wao kujifunza yanakuwa mazuri, hususan madarasa, vyoo na hata miundombinu mizima ya elimu inakuwa vile ambavyo inavyotakiwa, kwa sababu leo ni ushahidi tosha kwamba elimu ya kidijitali ina mchango mkubwa katika mazingira ya vizazi vyetu. Hatupaswi kuwaacha nyuma katika mafunzo ya kompyuta, hatupaswi kuwaacha nyuma katika mafunzo ya AI na teknolojia, ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na kizazi ambacho kinaendana na mabadiliko ya dunia yanavyohitajika. Na tukifanya hivyo basi tutawawezesha watoto kuwa na weledi mkubwa wa maarifa ambayo yanaendana na soko la sasa katika masuala mazima ya ajira na hata maendeleo. Tuwawezeshe watoto katika elimu ili kuhakikisha kwamba wanajua kusoma na kuandika, na hii ni kuhakikisha kwamba elimu yao ya lazima inapatikana bila changamoto yoyote. Tuwapeleke watoto shule, lakini tuwajengee mazingira ambayo hawatakumbana na vitendo vya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia, ili wasome kwa mazingira salama nyakati zote. Heri ya siku ya uelewa wa kusoma na kuandika.